Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anazungumzia kibri, kibri ni vitu viwili, alkibru huwa bataru alhaq wa ghamtu annas. Kibri ni kukataa haki na kudharau watu. Ukisema kwamba yule ana kibri, lazima awe na sifa mbili: uthibitishe wapi amewahi kukataa haki na wapi amewahi kudharau. Kama huna ushahidi unapata dhambi. Masahaba wakastuka wakasema, Rasulullah, inna ar-rajula minna yuhibbu an takuna na'luhu hasanan wa an yakuna thawbuhu hasanan. Ya Rasulullah, sasa wewe leo unatufundisha kibri. Kibri ni kitu kibaya sana, na unatuambia kibri ni batarul haq, ni kukataa haki, ni kurudisha haki na kudharau watu. Sasa sisi wengine tunapenda kuwa smart. Mtu katika, yani mmoja wetu sisi masahaba zako tunapenda viatu vyetu viwe safi, nguo yetu iwe safi, kila kitu chetu tuwe smart. Mtume akasemaje? Inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Akasema kuwa smart sio kibri. Bahati mbaya sisi baadhi yetu, ukimwona mtu avaa vizuri, kanzu yake high quality, anasema yule jamaa anajiona, anajidai. Sheikh, dhanna hiyo, inna dhanna la yughni min alhaqi shay'an, ijtanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'da adh-dhanni ithmun. Jepusheni na baadhi ya dhanna jamani, jepusheni na wingi wa dhanna, hakika baadhi ya dhanna ni dhambi. Leo watu wanajua watu, mtu mwenye kibri, mwenye dharau, watu wanamtafsiri ndiyo mtu anaivaa vizuri, anachana nywele yake vizuri, anachana ndevu yake vizuri. Mtu akikuona leo una ile kitana chanua tu ya kuchana, kwambia unaona, anajifanya yule, anajidai. Hapana ndugu yangu, yule anafanya Uislamu, anachana nywele yake, anachana ndevu yake, anasafisha nguo yake. Tuache haya mawazo ya kusema ya kuwa mtu akivaa vizuri kapendeza. Tena baadhi yetu Waislamu, subhanallah, Waislamu wa zama hizi 99.9% tutakwenda jahannam kwa sababu ya ulimi. Tunasengenyana sana, tunasemana vibaya sana, tunachunguzana. Anaweza kuona Sheikh Ijumaa hii kavaa kanzu rangi ya cream, afu Ijumaa anakuja kavaa white, Ijumaa inakuja kavaa blue. Anasema unaona sasa anabadilisha badilisha makanzu tu, kwani haramu? Leta dalili katika Qur'ani na Sunna kama ni haramu alivyofanya. Huo ni wivu, hakuna kingine.